Moja kati ya taarifa ambayo inaendelea sasa hivi kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi ni pamoja na uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambako unaelekea kufanya uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, lakini pia na mfumo ama system nzima ya uongozi wa Chadema Taifa. Sasa kupitia kwa Askofu Mwamakula, yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, amesema tunaunga mkono mapendekezo ya Mheshimiwa Lissu ya kutaka Chadema iwaalike viongozi wa dini na mabalozi wawe watazamaji katika uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wao. Chadema ambayo imekuwa ikipiga sana kelele juu ya Tanzania kufanya chaguzi huru na za haki, sasa inatuonyesha mfano kupitia hiki. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Askofu Mwamakula. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu kwanza sema Chadema ina katiba yake na inaishi kwenye misingi ya katiba. Kamati kuu inafuata katiba na sio mapendekezo ya mtu binafsi. Hatuwezi kwenda kwa mihemko. Lakini Askofu Mwamakula kama amemjibu kwamba kwani katiba ya Chadema inazuia viongozi wa dini na mabalozi kuwa watazamaji wa uchaguzi? Mbona mlipoporwa uchaguzi wa CCM viongozi wa dini na mabalozi walipokemea hukusema viongozi hao wasiingilie kwa kuwa Chadema ina katiba yake? Lakini mwingine akamwambia kwamba baba askofu, ulishawahi muuliza Mheshimiwa Tundu Lissu nini kilimfanya abadilishane na abadilishe msimamo wake wa muda mchache sana wakati aliapa kabisa kabisa? Je, kwenye Biblia mtu mwenye kinywa kisicho na msimamo aitwaje? Je, Yesu angekuwa kama Lissu angekuwa mfuasi wake? Lakini askofu akamwambia Chadema yote ilibadilisha mfumo baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Walisema hawatashiriki uchaguzi bila kuwepo kwa katiba mpya, lakini baadaye wakaingia katika uchaguzi wa 2024 bila uwepo wa katiba mpya. Kubadili msimamo ndiyo dini ya wanasiasa. Mwingine anasema kwa hiyo na wewe wakati unapopewa waskofu wako uliwaalika wanasiasa waje kuangalia uchaguzi wako, usitufute watu wa kutukane, tunakuheshimu sana. Mwingine anasema askofu akamwambia hujawahi kuona mwanasiasa akihudhuria mikutano mikuu ya kanisa na kuhudhuria usimikaji wa askofu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wanaendelea, lakini pia Askofu Mwamakula akawa anaendelea kuwajibu kwa namna ambavyo anaweza kuwajibu kuhusiana na kila ambacho kila mmoja ameweza kukicomment kwa namna ambavyo ameweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine, hususan kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.